Hello, hello, hello. Rafiki, umeendelea kuwa mwanafamilia wa Next Level Mentality kwa wiki nyingine tena. Tuna episode nyingine tena wiki hii. Karibu darasani. Tunapojifunza, kumbuka kusubscribe, share na kulike. Lakini pia share na yule rafiki yako wa ndani kabisa ambaye unatamani madarasa haya yasimpite. Umebarikiwa sana. Karibu darasani. Amen.
Ya, tumshukuru Mungu, si ndio? So ili tuweze kuanza. Mungu wetu na Bwana wetu, asante kwa ajili ya nafasi nyingine tena ambayo tumekusanyika watoto wako mahali hapa kwa ajili ya kujifunza. Tunaomba na kupokea kwamba tunao msaada wako mahali hapa tangu mwanzo mpaka mwisho kabisa, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna chochote kitakachofanyika kwa mazoea, lakini kila kitu kitakuwa under control of the power of God. Tutahudumiwa, tutajengwa, tutaimarishwa. Zaidi sana wewe utatukuzwa ndani yetu na katika maisha yetu yote pia. Tunaomba na kupokea kwamba tunao clarity kwenye atmosphere hii. There is no confusion in the name of Jesus Christ. Tunapokea sawa sawa, ninatoa sawa sawa jinsi nipasavyo kutoa. Lakini zaidi ni kwamba leo tunajengwa na imani yetu inakuwa katika hekima ya Roho wako Mtakatifu na sio hekima ya kibinadamu. Tunaomba na kupokea kwamba session hizi zinaboresha maisha yetu ya maombi. Hakuna mmoja ambaye atamaliza session hizi maisha yake ya maombi yatabaki kama alivyokuwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Leo tutaendelea mbele, tutaenda kuangalia. Tumekuwa na mfululizo wa kujifunza prayer focus yetu, si ndio? Ya, kwa maana ya prayer points, vitu gani ambavyo maandiko matakatifu yameelekeza kuviombea na yameelekeza kwa msisitizo mkubwa sana. Sawa, eh? Kwa hiyo baada ya kujifunza na tukaona pattern ya maisha yetu ya maombi kama believers, what is our pattern ni kwenye eneo la prayers. Sawa, eh? Kama kuna kitu cha msingi sana ambacho pia tumekikava ni kwamba our culture as believers is a culture of prayer. Si ni sawa, eh? Hiyo usisahau kabisa. Yaani kama kuna kitu ambacho kinatakiwa kuwa identity yetu as believers, kama kuna kitu kinapaswa kuwa culture yetu, hicho kitu tujulikane nacho is a life of prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. Lina msisitizo kwa maandiko, kwa kumtazama Bwana wetu, kwa kutazama kanisa la kwanza walivyokuwa wanafanya practice zao, lakini kwa kutazama maelekezo yaliyopewa kwa kanisa, watu waliokuwa wakiamini, msisitizo ya kwamba wanapaswa kuomba, tena kuomba kwa consistently, ni msisitizo ambao hakuna namna unaweza wa kudeny. Bwana Yesu asifiwe sana. So we cannot deny that the fact kwamba tunapaswa kuwa na consistent prayer life. Praise God. Sasa kwa baada ya kuiona hiyo tukasema hiyo ni culture yetu kama believers, ya kwamba tunaomba consistently. Sawa sawa, eh? Sasa tulitazama tukajifunza maisha ya Yesu alivyokuwa akiomba, tukaona prayer life ya Yesu ilikuwa matata sana, si ndio? Yani asubuhi imekuwa registered aliomba, mchana imekuwa registered aliomba, jioni imekuwa registered aliomba, usiku imekuwa registered aliomba, kabla ya kufanya muujiza ilikuwa imeregistered anaomba, wakati anafanya muujiza anaomba, baada ya muujiza anaomba, alipokuwa anabatizwa, kabla ya ubatizo actually alitoka kwenye maombi, wakati anabatizwa alikuwa anaomba, baada ya kubatizwa alikuwa anaomba. So his life was full of prayer. So there was no way you can separate Jesus from prayer. Na we like the part ya kusema kwamba as he is so we are, right? Alivyo ndivyo tulivyo. Kwa hiyo ukiwa unasema alivyo ndivyo tulivyo, unachukua pia na hii, au sio? He is holy so we are holy, right? He is righteous so we are righteous, ndio? Na ametufanya kuwa hivyo. Same wise, he alikuwa na prayer culture, si ni sawa? So we are. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hayo ni maisha yetu. Kwa hiyo tumeikava kwa msisitizo kabisa. Lengo ni kutujengea msingi ya kwamba maisha ya maombi hayapaswi kuwa kama tunaita nini? Haipaswi kuwa emergency response plan. Tunaita ERP, si ndio, eh? Wale waliokuwa wanafanya kazi kwenye safety issues wanafahamu.
ERP, emergency response plan. Prayer haipaswi kuwa ERP, emergency, kwamba you just pray as a response to problems. Praise God. Sawa? Or as a response to any kind of need. No. You pray because it is our pattern to pray. It is our culture to pray. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hilo tulijifunza kwa msisitizo. Sasa tulipoenda mbele zaidi tukaanza kujifunza, okay, kama maandiko yana demand hiyo, kama scriptures zina demand tuwe na consistency kwenye eneo la prayers, maana yake hata prayer focus zetu zinapaswa kuwa na huo msisitizo. Jana tulikuwa kwenye sele Konduchi tukaulizana kama wote hapa nafikiri tumewahi kuomba, si ndio? Huko nyuma, si ndio? Umewahi kuwa na hitaji ukaliombea? Okay. Hivi unajua ya kwamba kwenye mara zote tulipokuwa kwenye mahitaji, yani imetokea tatizo, unataka kuomba kwa ajili ya hilo tatizo, au kuna hitaji unataka kuomba kwa ajili ya hilo hitaji. Sawa sawa, utagundua kwamba kwa mfano unaweza kuset aside kwamba let me nitaomba at least for 10 days, right? Hivi unajua after 10 days hata kama hujapata majibu, intensity ya prayer huwa inakuwa imeshuka. Imeweka kukuta hiyo? Yani you find that you were pushing something, kuna kitu ulikuwa unakiombea, ukasema kwamba let me pray for labda tuseme 10 days. After those 10 days hata kama hujapata majibu, automatically intensity ya prayer huwa inapungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nini? Hiyo ndo disadvantage ya kuomba ERP, yani kama emergency response plan. Yani prayer kama hatujajifunza vizuri na kufanya prayer kuwa mfumo wetu wa maisha ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulijifunza mtu mmoja anaitwa Charles Spurgeon aliwahi kusema ya kwamba ninawashauri au kuwasihi watu watenge na kutafuta muda wa kuomba, si sawa? Na akasema actually aliaddress kwa young people. Akasema kama hawataupata wauibe kwenye muda wao wa kulala. Sawa, eh? Apostle tukiwa kwenye semina za viongozi anatutaniaga akwambia, why, yaani kuna ulazima gani wewe kulala masaa 8? Unashindana na maiti, yupo kwenye masaa ya kufa au? Sleeping 8 hours, 7 hours, 6 hours, sawa. Alafu at the same time tukiulizwa tunasema I didn't have much time ya kufanya nini? Sikupata muda wa kuomba. Hapana, tunapaswa kuwa na maisha ya maombi kwa mfululizo, kwa continuity. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nilichotaka nikielekeze ni kwamba kama tunapaswa kuwa na huo mwendelezo, Bwana Yesu asifiwe sana, maana yake inabidi prayer focus iwe na sifa ya kuendelea. Si ni sawa? Yaani iwe na hiyo sifa ya kuendelea. Kama prayer focus itakosa sifa ya kuendelea, hauwezi kuwa na prayer life ambayo ina hiyo consistency. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo sasa ika call for attention kuanza kutazama, okay Paul, you are telling us kwamba tuombe kila siku. Tunaombea nini kila siku? Si ndio? Tukakaa chini Paul, epistles zimetuelekeza prayer focus ambayo hiyo kwa hiyo tunaweza tuka devote our time, our precious time kudedicate kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuomba. Praise God. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi hapo. Tulijifunza kuomba kwa ajili ya wahudumu wa Injili, kuomba kwa ajili ya waamini wenzetu, tukajifunza relationship, kuomba kwa ajili ya viongozi, si ndio? Viongozi wa nchi, na tukasema we are not praying for political purposes, sawa? We pray for gospel sake. Sawa? Tunaposema tunaomba kwa ajili ya utulivu, kwamba kila kitu kiwe vizuri, kusiwe na political unrest, our focus ni kwamba tuwe na mazingira mazuri zaidi ya kuweza kuhubiri Injili, si ndio? Na kufanya kazi ya Mungu through the gospel of Christ. Hallelujah. So we are not praying for the sake of politics. Hapana. Kwenye maandiko hakuna hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukastudy pia relationship iliyopo kati ya maombi na vitu, si ndio? Maana hapo ilikuwa sasa concern, okay, kwamba watumishi wa Bwana nyie tu tunaomba kwa ajili ya hudumu wa Injili, tunaomba kwa ajili ya waamini wenzetu, hivi hamjui kwamba sisi tuna mahitaji? Si sawa? Kwa hiyo tukarudi sasa kutazama, okay, maandiko yanaeleza vipi juu ya uhusiano uliopo kati ya maombi na vitu, si ndio? Na tukastudy kwamba mahitaji, ukisoma maandiko vizuri kabisa utagundua ya kwamba Mahitaji ya waamini yalikuwa yanafikiwa kwa generosity ya waamini. Bwana Yesu asifiwe. So, tunasemaje mahitaji, tunasema the needs, si ndio? Needs of believers were met by generosity of other believers. Si sawa? Tukasema kanisa la kwanza lililokuwa limejaa miujiza, limejaa upako, limejaa watumishi wa Bwana waliokaa na Yesu, they never had a prayer gathering na prayer focus yao ikawa vitu. Bwana Yesu asifiwe, si ndio eh? Yaani hawajawahi kuwa Peter the chief apostle, au sio? Apostle mkuu aliyekaa na Yesu na Yesu akamwambia wewe na kuachia kanisa, au sio? Hajawahi kufika mahali popote akasema guys, we are short of fund, let's gather, let's pray. Si ndio? Unaona ni kanisa ambalo walikuwa wamekuwa kwenye eneo la generosity kiasi kwamba through their giving hakuna mmoja katikati yao aliyekuwa kwenye uhitaji. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na vitu ambavyo they shared each others. Si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe sana.
So if believers are not being generous, then they're not, we're not in the,
Yeah, kama believers hawana hiyo generosity, maanake tegemea kuwa na hizo shortcomings katikati ya believers.
yeah.
You see? Na ndio maana apostle wanapenda kuna watu walikuja, kuna mtu alikuja kanisani akakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Hawa ndugu hao maombi yao ukuaji wa kiroho, shule, habari za kuhesabiwa haki. Kwani hamnaga vitu vingine? Kwa nini wanafikiri ile spiritual growth kama prayer point ni kitu kidogo? Yani praying for spiritual growth, you actually praying for everything, including hata viongozi wa nchi. Yani watu wanafikiri you guys you are not focused hata kwenye kusaidia nchi, si ndio? Ku raise leaders ambao wanaweza wakaongoza vizuri. Ukimwombea mtu aliyekuwa kiroho akiwa kwenye position hawezi kufanya blunders. Si sawa eh? Atakuwa anafanya kwa conscience ya kwamba actual huwezi kumkuta believers ambaye yuko spiritual matured akaiba, au sio eh? So spiritual growth kama prayer point ni key. Yani hiyo ndo game changer. That's what, huo ndo ulikuwa msisitizo wa maombi hapo, na huo ndio msisitizo wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So baada ya hapo tukajifunza vitu vingi na tukaona hiyo relationship. Leo ninataka tujifunze au tuende kwenye kipengele cha praying in the spirit, kuomba katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa eh? Kuomba katika roho, praying in the spirit. Sawa eh? Tumeona msisitizo na maelekezo ya maombi, si ndio? So swali muhimu linalokuja au ambalo tunapaswa kulijibu, tunaombaje? Kumbuka, we are not supposed to assume anything. Sawa eh? Si ni sawa eh? Yani let's not assume kwamba kwa sababu tumemfundisha mtu kwamba napaswa kuomba kwa ajili ya watakatifu wengine, halafu tukaassume kwamba ataomba. No, tunakuja pia how do we pray? Maandiko yameelekeza the how of prayer ni ipi. Praise Jesus. Sawa sawa eh? So tuende hapo and I hope tutamaliza mapema. Natamani tupate kama nusu saa ya ku practice, sawa? Prayer ni practical subject. Si ndio ndugu zangu eh? Ya, tusije kuishia tu kujaza notes hapa. Si ni sawa eh? Yeah, we have to pray na tutaomba kwa kweli. Sawa tumishi wa Bwana? Na Jumatano huwa tunaomba. Si ni sawa eh? Huwa tunakuja wote Jumatano? Hiyo jibu ni kwamba watu hawaji. Sawa, tutakuja tu. Sawa, Jumatano huwa ni prayer session hapa, si ndio eh? So make sure you attend. Make sure you attend hizo session. Sawa ndugu zangu eh? Yaani kujaza hizi notes kama hautaomba itakuwa ni useless. Tutakuwa tumefeli kuanzia apostle, mimi na wewe pia, si ndio eh? Tutakuwa tumefeli. So na prayer gathering zina lengo la kusaidia individual prayer. Sawa? Huwa tunasema kama mtu ana uwezo wa kuomba masaa mawili kwenye gathering, ana capacity ya kuomba lisali moja peke yake. Sasa kwa sababu ile mkiwa pamoja inakujenga. Yaani hata vocabulary za maombi, ukiwa unahudhuria maombi na wenzako, ukirudi ndani at least kuna ka flow fulani unakapata. Ila ukiwa unakomaga peke yako, niko pale dakika 10 utakuwa unauona ni mzigo. Sasa ndugu zangu eh? So prayer gathering ni muhimu sana. After these sessions za prayers, please and over please, hakikisha Jumatano unakuja prayers. Sawa eh? Sawa watumishi wa Bwana. Sawa. Tuendelee sasa kwenye Ephesians 6:18. Tupo kwenye praying in the spirit. Na si mnakumbuka tumejifunza kwamba hakuna watu special wanaopaswa kuomba eh? Si Sawa? Hiyo sio sisi, au ni maelekezo ya maandiko. Si ndio? Hatuna prayer groups. Every believer is a prayer warrior. Au sio? Sawa. Sawa, tutaomba sana. Tulivyomaliza session na kina Pastor Endesh, watakumbuka mwaka iko 2000 na ngapi ile? Baada ya kumaliza session 23 eh?
Yeah.
Ah, hapana, iko 22.
22.
22.
22. 22, 22.
Tulivyomaliza tulitenga siku nzima, tukaenda mahali tukaomba the whole day. Kwa very useful. You remember that, madam? Si sawa? Naitamani hiyo, sijui nyewe mnawazaje, ila naitamani hiyo. Sawa sawa eh? We go there, tunakaa at least kuanzia saa 4 mpaka saa 12. Prayer session tumeshamaliza notes. Tuombe sasa. Au sio? Si ni sawa ndugu zangu? Au mnasemaje? Hiyo nimenani tufanye ili tu practice hiyo, sawa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, ni muhimu sana. Nilikuwa sema nimekona nini hapa? Nilikuwa nataka tuangalie compile zile session, muda ambao tumeutumia kwenye sessions. At least tunapaswa kupata kama huo kwenye prayer. Sawa, though kwa kawaida ilipaswa tupate double of that time. Sawa eh?
Kuna kipindi tulienda mpaka retreat, tukakaa 3 days kule.
Hey.
Yeah.
Oh, umeona eh?
Yes, we did. Na wewe ulikuwepo.
Umeona watumishi wa Bwana eh?
Three times.
Kwa hiyo unaenda unafika pale kama ni Ijumaa, tunaingia Ijumaa, we pray Ijumaa, tutapata muda wa
Three times, yeah.
Oh, we actually slept there.
kupumzika tukiamka. Yes, Jumamosi mnaamka, you have time, kama ni maelekezo kidogo, you have a lot of, I say you will enjoy prayer. Ni tamu sana. Sawa eh? Sawa ndugu zangu eh? So it builds a lot. Sawa eh? Huwa tunasema kuna watu wanasema wakishajifunza huwa wanaendaga extreme kwenye grace. Sasa kuomba muda mrefu hiyo Bwana amemaliza, kwa nini tuombe muda mrefu? Sawa sawa eh? The efficiency of prayer sio muda mrefu. Ngoja nikwambie kitu. The effectiveness of prayer ipo kwenye long hours of prayer. Sawa eh? Sawa watumishi wa Bwana eh? Sawa.
Some of the effectiveness.
The effectiveness of prayer iko kwenye long hours of prayer.
Why
How au why?
we are arguing that like, why do you think
Yani watu wengine wanaamini kwamba you can only pray 10 minutes na Mungu atakuwa amekusikia alafu itakuwa iko over. Si ni sawa eh? Kwani Mungu yuko mbali? Okay. So swali litakuja la why do we need to pray? Si ni sawa eh? Utagundua kwenye prayer tulisema we are raising power, right? So more time in prayer, manake more prayer. That's the reason why you pray more.
The longest, amezungumzia the time.
Now the time part, because kuna, is it in Matthew? Oh. Natafuta ushahidi kabla sijaongea.
Uh-huh.
Basically nasema kuna part, I think it's in Matthew, where inaongelea where kurudia the same prayer over and over and over again, about how I think walikuwa na comparison yao ni why they were doing it, where in this case they were doing it ili kusikika, sio ili amfikie Mungu, I believe. But my question is why or how does the length play a part in it being more effective?
Sawa. Kwenye hiyo Matthew unaisema, the issue pale ilipokuwa haikuwa kurudia. The issue ilikuwa ni motive ya wale watu. Sawa, wao motive yao ni kwamba nikiomba kwa sauti kubwa ndio Mungu atanisikia. Lakini kuomba kwa sauti kubwa sio kosa. Si ni sawa eh? Kwa sababu hata Bwana wetu ukisoma kwenye Waebrania, Biblia inasema kwamba during his time hapa alisupplicate with his strong prayers. Si ndio? So alikuwa na intense prayer. Na okay, na ndio maana alikuwa anajitenga. Alikuwa anaenda kupiga kelele. Sasa Bwana wako mkuta wakarabaseke. Kwa sababu okay, the issue kwa mfano kwenye bustani ya Gethsemane, Biblia inasema alijitenga kiasi cha mwendo wa kurusha jiwe. Walisikiaje anasema Bwana niepushie kikombe?
Maana mwamba alikuwa intense, ilikuwa nzito ile, au sio? Kwa hiyo there is nothing wrong kwenye kuomba kwa sauti. Actually ni muhimu sana. Sawa sawa, eh? So sasa kwa unachokisema wewe ni kwa nini Yesu mwenyewe aliweka minimum hour at least lisaa. Sasa maana kuja hata lisaa. Yaani minimum leo.
Meaning also he went
Yeye alienda zaidi.
longer.
Ndio maana akasema angalau mngeomba mpaka lisaa ndugu zangu ingekuwa na umuhimu, si ndio? So kama umewahi kuomba utagundua mwanzoni wakati unaanza prayers unakuwa akili yako haijasettle. Si sawa? Yaani unaweza tu hapa hata tukianza hapa kwa mfano kama umewahi kuhudhuria maombi ya Jumatano hapa. Lisaa la kwanza ni kama huwa una struggle kusettle kwanza. Si ndio eh? So the reason tuna pray kwa sababu pia kwenye prayers ina involve kila kitu cha kwako. Kwa hiyo ukiwa na mind ambayo iko haijasettle vizuri pia na yenyewe ni kikwazo. So you need long hours kukusaidia pia kusettle na kufocus. Kupata hizo time ambazo unajitenga unasema niko sehemu moja, I just want to focus. Kwa nini? Inakusaidia kufocus, inakusaidia vizuri zaidi kwenye upokeaji wako. Inakuwa na hiyo advantage. Ni sawa eh? Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa eh? So can we move on?
Effectiveness kuuliza. Ameshajibu. Okay.
Yeah.
Said the power goes.
But I think because you're releasing power. So 10 minutes, and you honestly, kama anavyosema, your mind literally, tumesema hiyo Jumatano kweli, yaani ukianza kufunga macho unaanza na kuona kitabu kingine sogea.
That's what he said.
Yani you're walking and then una, yani ndio maana so the minute, by the time we get to the second hour, ni kama unataka uendelee, lakini sasa time
Mind haiko focused. Ewa. Yani ile time ikiisha unahisi kama vile mbona kama ilipaswa ndo niwe naanze.
ndio kama sasa niwe lisaa. Yeah. Very true.
Umeona? So you need hiyo long hours ikusaidie
The same effect kama when you're fasting.
Yes. Yes.
And then inakufanya uzoni mpaka.
inakuwa uko focused, yes.
Yeah. And also
So it has something to do with you.
with you, and also it builds you up.
Yeah.
Yeah, it builds you up and yeah.
Sasa ndugu zangu eh? Ndio maana bwana wako alikuwa na mikesha. Akaa anaenda kufanya overnight mwenyewe. Sawa ndugu zangu eh? Anasema hii ngoma hii bila dua sitoboi. Bwana Yesu asifiwe sana. So let's go to Ephesians 6:18. Sawa? Tunaangalia praying in the spirit. Sawa? 18 anasema kwa sala zote na maombi, si ndio? Mkisali kila wakati katika, nataka uangalie, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika roho. Kwa hiyo nataka upay attention kwenye neno kila wakati. Biblia ya Kiingereza maana yake anaandika praying always, si ndio? Wametumia neno always. Sawa sawa eh? Okay, nitakurudisha nyuma. Tumesema prayers ina demand hiyo always, si ndio eh? Maana yake ukisoma maelekezo ya maandiko utakutana na maneno kama kudumu. Si ni sawa eh? Maana yake kama ni kudumu kuwaombea watakatifu, halafu ni kuomba kila wakati katika roho, maana yake ni kudumu kwa kuomba katika roho. Si ni sawa eh? Si ni sawa eh? Kama ni kuomba kwa ajili ya watakatifu, nani watakatifu wenzangu au waamini wenzangu ninapokuwa ninawaombea, maandiko yanasema siachi. Kwa namna ya kuto kuacha ni kwa kuomba kila wakati katika roho. Ni sawa sawa eh? Sawa sawa. So namna ya kuomba hapo, the how of prayer is pray in the spirit. Sawa sawa, ni kuomba katika roho. Sawa sawa. Kwa kusali au kuomba katika roho ni jambo la kila wakati. Si ni sawa? Kwenye 18 amesemaje? Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati. Ni sawa eh? Si ndio? Kusali katika roho. Sawa sawa eh? Kwa hiyo kusali au kuomba katika roho ni jambo la kila wakati. Kwa kama maombi yana demand hiyo consistency, na hapa ametaja consistency ni kuomba katika roho. Maana yake ile consistency anayoitaja kwenye kudumu ni katika roho. Kutokuacha ni katika roho. Usiku na mchana ni katika roho. Kukesha ni katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mmeelewa vizuri eh? Kwa hiyo msisitizo wa maombi ni kila wakati, ni kudumu, ni kukesha, Ni kutokuacha, ni siku zote. Si ni sawa? Ndio msisitizo ambao hata kwenye recap nimeusema, si ni sawa eh? Kwa hiyo kuomba katika roho na yenyewe ni kila wakati, manake ni always, si ni sawa sawa eh? Kwa hiyo kudumu katika kuomba ni kuomba katika roho kila wakati. Ni sawa hicho kitu nikisema eh? Kwa hiyo kudumu katika kuomba ni kuomba kila wakati katika roho. Is that okay? Kuomba siku zote ni kuomba kila wakati katika roho. Si ndio? Si ni sawa eh? Kutokuacha kuomba ni kuomba kila wakati katika roho. Kukesha ni kuomba kila wakati katika roho. So the how of our prayer is praying in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa ndugu zangu eh? Sawa sawa eh? Kwa hiyo hiyo ndio namna bora ya kuomba. Sawa eh? That's the best way ya kuomba kama waamini. Hiyo ndio namna yetu nzuri ya kuomba. Sawa sawa. Sasa swali litakuwa nini maana ya kuomba katika roho?
Kudumu katika roho ni
Kudumu, ile nani wameandikaje?
Let's see, prayer, is it being watchful?
Praying always with your prayers.
Praying devoted, watchful, being watchful ni sawa.
Ah, okay.
Yeah, kudumu. Si ndio eh? Kwa swali litakuwa what is the meaning of praying in the spirit? Au sio? Kwa sababu Paulo hapa amesema mkiomba kila wakati. Na actually ukisoma vizuri kwenye huu mstari unagundua kuanzia mstari wa 10 alikuwa ana narrate vile ambavyo tunatoaga maombi ya vita, si ndio? Hebu tusome kuanzia 10, sawa eh? Waefeso 6:10. Ephesians 6:10 anasema, mmefika hapo?
Yes.
Nataka wote tufike hapo tusome kwa pamoja. Tumefika eh?
Yes.
Tusome 1 2 3. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, na katika uweza wa nguvu zake. 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Sawa? Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Mmeacha juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa. Tuende mstari wa 13 kwa sauti. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani. Au ni maelekezo, lakini ukijiuliza unajifungiaje? Si ndio eh? 15, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Tunafungiwaje? 16, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. How? 17, tena ipokeeni chapeo ya wokovu, na upanga wa Roho ambalo ni... Napokeaje hiyo chapeo? 18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. So the how ipo kwenye verse 18. Si ndio? Namna gani ya kuvaa silaha? Ni kwa kuomba kila wakati katika Roho. Namna gani ya kusimama? Kwa sababu kule ameambia basi simameni, muwe hodari, si ndio? Strong, si ni sawa? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika vaeni silaha zote, sijui mkisha kusimama kiwa. Sasa swali linakuwa ni how na hayo yote, namna gani unaweza kusimama ukawa imara, ukawa bora, ukawa na utayari, kwa sababu hiki kinachozungumzwa hapa kimsingi ni maisha ya Mkristo kwenye kazi yetu ya huduma ya Injili. Sawa sawa? Ndio hizo hapo, sawa? Kwa sababu kazi ya huduma ni vita, si ndio? Na namna ya kuenenda au namna ya kuoperate, namna ya kuweza kuhudumu ni kwa kudumu katika kuomba. Kwa 18 anasema mkisali kila, sawa, kwa sala zote na maombi. Sawa sawa? So praying in the spirit is the how ya kusimama kwenye, au na mwenendo wetu kwenye huduma, but that is the how pia ya mwenendo wetu kwenye maisha ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa eh? Kwa sasa kama tumeshaiona hivyo, swali letu sasa linakuwa what is praying in the spirit? Ni nini hicho? Si ndio?
Najuaje ninaomba katika roho, au sio? Sawa eh? Maana ukinani, actually nimekumbuka na mstari ambao kuna ile siku wakati tuna discuss ile First John ya kwamba na huu ndio ujasiri tulionao ndani yake. Kuna mstari ulikuwa raised ule wa mstari wa Romans 8:26 ule ya kwamba na roho hutusaidia kuomba, au sio? Kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo, Roho anatusaidia udhaifu wetu. Ndugu zangu, ukiwaza tu ule mstari unagundua yote tuliyoyafanya hapa ni kama tulikuwa tunacheza makida makida, au sio? Yaani kama hivyo ndio ilivyo. Yaani Paulo huyo huyo aliyekufundisha namna ya kuomba, Paulo huyo aliyekufundisha vitu vya kuombea, Paulo huyo huyo ambaye amekufundisha uwe na consistency, alafu anakuambia hatujui kuomba ipasavyo. Sasa umetufundisha ili iweje? Si ni sawa eh? Kwa hiyo kuomba katika roho sio, by the ule mstari hauzungumzi kabisa maombi, si ndio eh? Sawa.
Sawa, sawa.
Romans 8:26 hauzungumzi kabisa maombi, kwa sababu una nullify doctrine yote tulio.
Sawa.
Wewe umeambiwa the more you pray you are releasing power, and then haujui kuomba ipasavyo. Sasa kama sijui kuomba, okay. Roho anatusaidia. Huyo roho anaombea wapi?
Ndani yetu.
Ukisoma huo mstari umesha kuseparate wewe na roho.
Ah, yeah.
Huo mstari.
Romans 8, yeah.
Yaani huo mstari umekutenga wewe na roho. Ndio anasemaje? Kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo, kwa sababu hatujui roho yeye anatusaidia, anaombea wapi?
Anaombea. Da, akiwa wapi?
Akiwa wapi? Eh? Okay, kama roho anatuombea, sisi kuna haja gani ya kuomba sasa? Hey, by the way, yes, anajua kuomba perfect zaidi.
Naweza kaendelea yeye.
Anaweza kaendelea. Yaani hapo tunatumia tu akili, si sawa? Hatuja apply Bible interpretation. Sawa eh? Kwa hiyo huo mstari relax. Sawa, tutakapokuja kuanza kufanya study ya prayers tutaustudy vizuri, ila unapaswa tu kujua hapakuwa na prayer pale. Haufundishi maombi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
It is well.
Sawa, si hatuna haraka watumishi wa Bwana. Au kuna mtu sawa eh? Kwa hiyo sawa eh? Sawa.
Yes.
Kwa hiyo kuomba katika roho sio hiyo. Yaani ule mstari ukiudiscuss maana yake, okay, kwa hiyo wewe unapoomba tumesema unaziachilia nguvu na unaomba kwa sababu una roho wa Mungu ndani yako. So speaking in tongue, okay, speaking in tongue is what? It's through the Spirit of God. Then roho ameshawekwa mbali na wewe. Kwa hiyo una syntax error, sawa eh? Ambao unahitaji namna nzuri ya kufanya nini? Ya kuchambua na kuelezea. Sawa watumishi wa Bwana eh? Yes. Kwa hiyo tunapoongea habari za kuomba katika roho, kuomba katika roho, ninaombaje katika roho? Sawa sawa eh? Tuende kwenye 1 Corinthians 14:2. Wakorinto wa kwanza 14:2, si ndio eh? Wakorinto wa kwanza, tunataka kuangalia nini maana ya kuomba katika roho, si ndio eh? What is praying the Spirit? Anaposema praying all, si ndio? Praying in the Spirit always, si ndio? Praying always in the Spirit. What is that? How do I pray na nikajua kwamba nimeomba katika roho, si ni sawa eh? Sawa eh? That's our, hilo ndio eneo letu la kutaka kujifunza. Kwa tuende Wakorinto wa kwanza 14 ngapi? Wakorinto wa kwanza 14:2. Ehe, anasemaje?
Maana yeye anenaye kwa lugha,
Ehe.
maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiae, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Angalia, maana yeye anenaye kwa lugha, nataka upigie mstari neno anenaye kwa lugha, sawa eh? Tunatafuta kuomba katika roho ni nini? Ni sawa eh? Kwa hiyo pigia mstari, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye. Tuende hiyo part inayofuata hiyo ya lakini. Lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Sawa eh? Nataka uconnect, maana yeye anenaye kwa lugha alafu anena mambo ya siri katika roho yake. Umeiona hiyo eh?
Sawa eh? Kwa hiyo kunena kwa lugha ndio kuomba katika roho yake. Si tunatafuta kuomba katika roho? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasemaje? Maana yeye anenaye kwa lugha. Sawa eh? Nataka uichukue hiyo alafu nena ananena mambo ya siri katika roho yake. Kwa hiyo kunena kwa lugha, si sawa eh? Praying in tongues, ndio speaking in tongue ni kuomba katika roho.
Huh? To pray in the spirit.
Speaking tongue
Speak.
is praying in the spirit. Si ndio eh? Tumeiona hiyo ndugu zangu? Ni kunena katika roho yako, si ndio eh? Umeiona hiyo? Kwa sababu anasema ukinena kwa lugha. Kwa hapa tumetoka kwenye kutazama kuomba katika roho, tumepata vocabulary nyingine ambayo ni kunena kwa lugha. Na sasa tunagundua kwa maelezo mpaka hapa ya Wakorintho 11 14 2 ni kwamba kunena kwa lugha ni sawasawa na kuomba katika roho. Si ni sawa eh?
Yes.
Ya, kuna hiyo part ya hakuna kwamba ananena mambo ya siri katika roho yake, ninakuja hapo baadaye, sawa? Ila nataka uione hiyo kunena kwa lugha na kuomba katika roho. Tumeiona hiyo eh? Twende mstari wa 14 mpaka 15. Kwenye Wakorintho hiyo hiyo 14. Twende 14 mpaka 15.
Okay, 14 mpaka 15. Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba,
Angalia, nikiomba kwa lugha roho yangu inaomba. Kwa hiyo nikiomba kwa lugha ni roho kuomba. Ni sawa na kusema ni kuomba katika roho, si ni sawa? Ehe.
lakini akili zangu hazina matunda.
15.
Imekuwaje basi?
Ehe.
Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Kwa akili pia. Si ni sawa eh? Kwa mpaka hapo tuna uwezo wa kuestablish ya kwamba kuomba katika roho ni kuomba kwa kunena kwa lugha. Ni sawa? Bwana eh? Kuomba katika roho ni kuomba kwa kunena kwa lugha. Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Sasa tuje kwenye pati ya mstari wa pili na mstari wa 15 hapa anachokisema. Mstari wa pili amesema hivi, maana hakuna asikiae. Si sawa? Maana hakuna asikiae. Yeye anayenena kwa lugha hakuna anayesikia hata yeye. Sasa neno kusikia haimaanishi kusikia kwa masikio, si ndio? Ukisoma Biblia za Kiingereza zimetusaidia ya kwamba no one understand. Oho, kwa hiyo hii ni karakta muhimu sana ya kuomba kwa lugha, ya kwamba hakuna anayeelewa lugha ya maajabu. Sasa kwa hiyo kuomba katika roho, sifa yake kubwa, mtu anayekusikiliza hawezi kuelewa unaomba nini, na wewe mwenyewe including.
Na wewe mwenyewe unayeomba.
Rose anakunja uso, usijali, tutafika tu huko.
Nadhani tuna haja ya kusoma Amplified Classic.
Yeah.
Mstari wa pili nasema, for one who speaks in a known tongue speaks not to men but to God. For no one understands or catches his meaning, because in the Holy Spirit he alters secret truth and hidden things not obvious to the understanding.
Tumeelewa?
What version is that?
Amplified.
Amplified Classic.
Kwa hiyo no one understanding and no one catches meaning. Ndio maana yake, si sawa? So praying in the spirit. Kwa kitu cha kwanza kabisa ili ikusaidie kwenye kunena kwa lugha, usitafute maana ya unayoyasema. Relax. Sawa eh? Usitafute kuelewa haya maneno na yapangiliaje.
Kuna swali linakuja hapo. Nadhani ushalijua. Eh? Hili hapo swali linakuja hili hapo. Kuna swali Kuja hapo.
Unataka kusema nini, mtumishi wa Bwana?
So you're saying praying in the spirit, you do not for like interpreting?
Nishalijua lakini.
Hatujaenda kwenye interpretation. Just speaking tongues as you speak rakalabazekereman.
Yeah.
What do you understand kutoka kwenye hayo maneno?
Like
Nothing, yes.
Sio, yani usiseme kwa sauti ndogo, ni nothing.
no, yeah, it's nothing. So for them,
So kuanzia wewe unayeomba mpaka anayesikia.
Do not get them
Sawa sawa. Kwa hiyo Paulo anasema hivi, kuomba katika roho, mtu akiomba katika roho hakuna anayesikia. Yaani hakuna anayeelewa.
anayeelewa. Yes, unasikia lakini uelewi what does it matter.
Kwa hiyo kusikia hapo ni kusikia, sio kusikia ya kusikia sauti.
Kawaida.
Kwa sababu mtu akisema rakarabazeke, si unanisikia eh? Lakini huelewi, huyu mtumishi wa Bwana kapiga nini hiyo? Sasa kwa sifa ya kwanza ya kuomba katika roho, maneno yake hayana maana kwenye lugha za kibinadamu.
Kwenye akili za
Kwa hiyo kwenye akili za kibinadamu. Si ni sawa eh?
Anaandika bado.
No, my question was already ushajibu kule kwamba interpretations
Nimeshajibu.
It's different.
like different from what speaking tongues.
Interpretation is different from that.
Yes.
Yeah.
In understanding the speaking in tongues.
Interpretation of tongue. Yeah.
Yes. It's not like you're interpreting the speaking in tongues.
Yeah.
It's not about interpretation. It's just the
Yeah. Sawa sawa eh? Hebu tuende pia kwenye verse 14. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. 14 mpaka twende Amplified.
Ama
Tuchukue Amplified.
okay.
Mimi nisome Kiswahili alafu utasoma.
Sawa.
Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Hii neno matunda hapa pigia mstari. Sio mapera, si ni sawa? Akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Tuishie hapo kwenye kuomba, ehe.
For if I pray in an unknown tongue, my spirit, ameweka kwenye mabano, by the Holy Spirit within me, prays.
Kwa hiyo nikiomba kwa lugha, my spirit prays. By the Holy Spirit tutafika huko. Kwa hiyo praying in the spirit ndo tunachokitafuta, si ndio? Our subject in praying in the spirit. So praying in the spirit is speaking tongue in an unknown tongue. Praying in the spirit is praying by speaking the unknown tongue. Tuendelee mtumishi wa Bwana.
But my mind is unproductive. It bears no fruit and helps nobody. 14 imeisha. 15. Then what am I to do? I will pray with my spirit, by the Holy Spirit that is within me.
Yeah.
But I will also pray with my mind and understanding.
Yeah.
I will sing with my spirit, by the Holy Spirit within me, but I will sing with my mind and understanding also.
Kwa hiyo akisema kuomba, nikiomba kwa roho na kwa akili, hapa anaonyesha kwamba maana yake nitaomba kwenye lugha ambayo akili zangu hazina matunda, lakini pia nitaomba kwenye lugha ambayo akili yangu ina matokeo. Si ni sawa sawa eh? Sawa eh? Sasa ukisoma kwenye
Ati
I
So ati just in English, you pray.
eh? What is Paul saying here? Kwamba amesema kwamba I will pray with the spirit but also tutaomba by my mind. Si ni sawa? So anachokisema ni kwamba I will pray in the spirit ambayo is speaking in unknown tongue, but also ataomba by the mind, kwa maana hii ambayo inajulikana kwamba akili yako inaweza kuwa productive. Sawa eh? Sasa essence ya Wakorinto hii wa kwanza, Paulo, ngoja tusome Kiswahili, sawa?
Kiswahili nadhani na nani na utaelewa vizuri. Ameuliza sasa swali mstari wa 15. Okay, tuanzie 14.
18 anza 14.
Maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. The question comes, imekuwaje basi? Nitaomba kwa lugha, tena nitaomba kwa akili pia.
Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Mstari huo una lugha na roho.
Yeah.
But it's the same thing.
Kwa kwenye huo mstari kuna kuomba kwa roho, sawa, na kuomba kwa akili. Kuomba kwa roho tumesema ni kunena kwa lugha ambayo akili yako haielewi. Kwa hiyo Paulo anasema, kwa hiyo nitapiga hii ya kuomba kwa roho ambayo akili haina matokeo, lakini pia nitapiga ambayo ninaweza, kwa mfano kwa lugha leo nitapiga pia Kiswahili. Hapo ni sawa eh? Kwa hiyo maana yake anasema, kwa hiyo hatachukua moja peke yake kwamba huyo ndo utakuwa yeye haombagi kwa akili tu. Atakuwa anaomba. Sasa ndo nilikuja kuweka essence ya huu mstari. Paulo alikuwa anaweka utaratibu kwenye makusanyiko ya waamini. Sawa, Corinthians. Hao jamaa walikuwa kwa mfano kama hapa tunaona kama tulivyokuja hapa. Unamkuta Pastor Ndeshi ikifika saa 12 rakalebe sekelemantaya. Alafu mimi nikifika pale wakati navua rezo kolobobobo. Amekuja brother Erasto reke shekementalama. Na wewe Vivian umeingia azibo kashantala mama ya rasa paya. Umeelewa eh? Kwa hiyo hakuna order. Yani everyone is doing his own stuff.
Doing his own things, yeah.
So sasa hapa just imagine tumepiga hapo, ndio ukisoma yote inakupa understanding.
Mgeni.
Sasa hebu imagine tumepiga hivyo. Alafu siku moja amekuja brother Hassan ndo mgeni kaletwa na Erasto. Anashangaa tu Erasto, brother Erasto anavua viatu rese kalababa. Alafu sasa hiyo mimi nimekaa hapa mandalezisho kontara babaya Rozi yuko roka shakara babaya. Yule huyu.
Alafu yeye hajui.
Alafu yeye jamaa machizi. Si ndio eh? So Paul alichokuwa anakifanya kwenye hii Corinthians ni kuweka order kwamba tukija kwenye gathering, sawa eh?
Old.
Tunaomba kwa roho, lakini lazima awepo mtu atakayekuwa anaomba kwa akili sasa. Umeelewa eh? Kwa hiyo tukiwa hapa kama tunaomba, amekuja mfano mtu ambaye haelewi, halafu mtu akawa anaomba, ukija nafikiri kwenye yale maombi ya Jumatano kuna kuwaga na hiyo, unaiona hiyo practice kwamba yule anayekuwa anawalead anakuwa ana speaking tongue at the same time pia anaomba kwa Kiswahili. Lengo sasa ni kuwalead wote kama gathering. Ila wewe ukiwa huko haulead, haulazimiki kuanza kuinterpret. Wewe unagonga tu ndimi, hamna shida. Lakini huyo anayelead analazimika. Ndio maana hapa anasema anayenena kwa lugha anajijenga mwenyewe, ila anayehutubu analijenga kanisa. Kuhutubu pale ndio kama kufasiri au kuanza kuongea kwa lugha ambayo watu wanaweza wakaelewa. Sawa sawa. Kwa hiyo Paulo alichokuwa anakisema hapa, manake nikiwa peke yangu chumbani kwangu, niko peke yangu, si hakuna mtu mwingine ambaye anasikilizia kunena kwangu. Hala, una flow tu rezekalaba, una kama umesha zako rakarebo, haulazimiki kutafsiri. Lakini nikifika hapa mimi ndo na lead prayers. Haya watumishi wa Bwana tunaomba lejekereba zantaya saa 12, saa 12 dakika 15 reke bajekelebazo na nusu, saa 1 rakantala babaya, saa 1 na nusu reba, saa 2 imefika. Amen. Tukutane tena. Watumishi wa Bwana. Umeelewa eh? Kwa hiyo alichokuwa anakifanya po hapa ni kuweka nini? Kuweka oda kwenye makusanyiko. Haujawahi kusikia mtu anaitwa Mkorinto? Sisi tulikuwa na watu kama hao. Umewahi kusikia eh? Yaani kuna mtu anakuwa yuko race kweli kweli, Mkorinto huyu. Sasa ni kwa nini hawakuwa na order? Sawa sawa eh? Lakini sasa tukirudi kwenye subject yetu ni kwamba the best way ya kuomba kama waamini, the how of prayer is by speaking in tongue, is pray in the spirit. Sasa tumejaribu kuona kwamba mstari wa pili Paulo ameweka vizuri kabisa, nikiomba kwa roho akili haina matunda. Maana yake ukiwa unaomba kwa roho, tunasema hivi, the most important part kwenye speaking tongue or praying the spirit is not the words you are saying, is what is happening while you are praying. Sawa eh? Kwenye kuomba katika roho, kitu muhimu au kwenye kunena kwa lugha, kitu muhimu sio maneno unayoyatamka, ni kile kinachotokea unapoomba. Praise God. Kwa hiyo don't bother kutafuta the meaning of the words unayoyatamka.
It's a weird language. Sawa, labda niweke hivyo, sawa? Sawa, eh? It's a weird language and you have to get used to weird stuff from God. Sawa sawa, uvizoee hivyo. Sawa sawa, ni muhimu kujua kwamba not everything unavifanya kwenye nani ambavyo vina make sense. Kuspeak in tongue ukijaribu kuweka sense, unaweza ukajiona mjinga. Si ndio eh? Unafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. So get used to weird stuff. Actually, hata your Bible is full of weird stuff. Sasa labda ni kwa sababu umevizoea, unaviona they are not, they are weird.
Very.
Very weird. Think of Abraham. Mungu akutoka pa Abraham, toka uende kwenye nchi nitakayo kuelekeza. Hebu pata eh?
I'm saying it just said, okay.
Sawa eh? Okay, hebu pata picha Abraham ni babako. Hamja sasa tunafungasha tunaondoka. Tunaenda wapi? Hajui. Ehe, okay, imekuwaje? Umeambiwa na nani? Mungu. Yupi? Wa wapi? Umekutana naye lini? How yani? That is a weird stuff.
Ni rahisi kwa Yakobo kusema Mungu wa fulani, lakini Ibrahim anasema wa nani sasa?
Wa nani? At least Jacob alikuwa na reference baba yake na babu yake. Oh, vipi Ibrahim?
So imagine that and plus now, let's say, you know all these translations.
Mpaka
Hiyo plus unasoma translations zile zina miss some parts of the Bible, it's a mess.
Tunaelewa vizuri eh? So kwa nini ni muhimu kusema hivi? Kwa sababu Wakristo wengi mahali wanapokuamaga kwenye eneo la kunena kwa lugha ni kutaka kuweka sense. Wanataka i make sense. Kwanza haipaswi ku make sense. Just flow, relax.
Spirit language. The way that we don't understand when we say the Holy Spirit is in me.
Sawa?
And by that I'm a new creation. Wakati everything about you is still the same.
The same. Si ndio?
Make it make sense.
Kwa hiyo hata wakati wa Nuhu hai make sense, a lot of issues. Okay, wewe Mungu kuchukua tope kulikanda kanda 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 afu Adamu. Does that make sense? Akili ya kawaida inagoma. That's a weird stuff. Pastor Chris alisema siku moja akasema, if you remove the weird stuff in the Bible, unabaki na Biblia ndogo sana. Kwa hiyo get used to it. Sawa sawa eh? Ndugu zangu, yale mambo Musa alikuwa anafanya kule, aren't they weird?
Very weird.
Very weird. Narusha mavumbi, watu wanaota majipu. Si ni sawa eh? Kwa hiyo hata kunena kwa lugha, get used to it. Actually ni muhimu pia ukaenda, kwa sababu kwenye dunia ya leo unaweza kuishia performance yako na utendaji wako ukaulimit kwenye kumake kwako sense peke yake. You are a believer. Uwe conscious na weird stuff ambazo zinaweza zikatokea bila maelezo.
Powerful.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani uwe na conscious na kwamba kuna vitu vinaweza kutokea kwenye maisha yako au ukafanya, halafu ukiulizwa hata wewe huna majibu ya kutosha. Kwa hiyo ndio imetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa sawa eh? Ni muhimu kuisema hii kwa sababu usipo accommodate hii itakulimit kwenye utendaji wako na Mungu. Utaishia kwenye utendaji wa just intellectual realm. We are spiritual being. Tunatumia akili na intellects za kwetu, but we are not limited to it. Sasa we can operate beyond our intellect. Na hiyo kuoperate beyond your intellect huwa hai make sense. Actually, ndio definition ya miracles. What is miracles?
True.
Huh? Weird stuff, kitu ambacho kimetokea ambacho not natural.
Hauna maelezo.
Ukianza kuambia what was the mechanism behind, I just don't know. Ya mwanafunzi mmoja ambaye sasa hivi amekuwa cell leader, alikuwa anamsumbua sana, alipewa actually na apostle. Sasa yule ndugu alikuwa anasumbua kiasi kwamba amejua tu kweli kidogo, anaanza kuunda magrupu ya WhatsApp, anaanza kufundisha. Ameingia kwenye grupu, amecheka leo, aliingia kwenye grupu ambayo kuna mchungaji wake amekomaa na wokovu mpaka mchungaji akaleft group. Jamaa alienda sana.
Sasa alikuwa na vitu vingi. Sasa akawa anamwambia acha, toka kwenye hayo magrupu, kwa sababu one of the thing we do kwenye discipleship ni kucontrol pia hiyo. Akamwambia no, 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 no. Yani ile kwamba eti una uhuru wa kwako, discipleship haiko hivyo. Discipleship ni kuwa kwenye mazingira ambayo una uwezo wa kuambiwa acha hiki. That's discipleship. Sasa ya, discipleship isn't unaishi tu the way unajisikia. Ah, we hamnaga wanafunzi wa hivyo. Discipleship una uwezo wa kuambiwa na mtu, kwanza ukimwangalia mmekutana ukubwani, alafu ni kama anaingilia maisha yako, au sio? Unapaswa kuwa hivyo. Kwa hiyo akamwambia, baada ya kupambana naye amemwambia sasa mimi nitafanyaje? Hiyo siku ameenda akamwambia sasa nataka uleft hapa naona. Jamaa bado akamzingua. Kesho asubuhi anampigia simu. Anambia, naomba kuuliza, is it the power of God au ni uchawi? Akamuuliza kwa nini? Akamwambia nimeamka simu yangu imejileft kwenye magrupu yote. Sijui how. Yaani ameenda kulala na magrupu yake, kaamka anakuta left left. Hajui mtu aliyefanya hicho. Anambia, sasa tulia. Bwana Yesu asifiwe. Haina maelezo hiyo, au sio? Haina maelezo hiyo. Yaani ni magrupu yote. Sasa unaelezeaje?
Unaweza ukafikiria ulilala
Ukafanya hivyo.
afu imefutika.
Alafu imefutika. So wakati mwingine usianze labda huyo ilifanyika. Relax, get used to weird stuff.
Ah, true.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata speaking tongue, don't let it make sense to you. Utachelewa sana ndugu yangu, afu utatukuta tuko mbali. We relax tu. Bwana Yesu asifiwe sana. So the most important part of it is what is happening unaponena kwa lugha. Sio sasa hii maneno rikalamanda. Bora na ubaya sasa hivi tupo kwenye dunia ambayo watu pia wanachekesha kwa kutumia hizo. Ndio maana usiingie kwenye hivyo. Wanakuharibu. Comedy wanaofanya kutumia mambo ya imani, usiwasikilize, wanakuharibu. Sawa sawa, eh? Kwa sababu wao wanaona they don't make sense. Yes, they don't, but they're very important and very useful. Ndugu zangu, hivi Maria, twende kwa watu Zakaria, Yohana kuzaliwa. Isn't that weird? Zakaria na mke wake Elizabeth. Unajua walikuwa wanasoma, angalia, walikuwa wazee na okay, ngoja kwambie, mzee Zakaria wakati anapewa maelekezo na malaika alitaka vitu vi make sense. Ndio ilikuwa shida yake na malaika Gabriel. Gabriel akamwambia, sasa mzee, kwa sababu hujaniamini huongei. Wewe toka, funga mdomo, utatoka kwenye zamu yako huku. Sijui aliendaje kuongea na Elizabeth. Yaani
Nani
kwa nini?
aliingia anaongea afu ametoka ongea.
Alikuwa kuhani, kaingia kwenye hekalu, zamu yake imemdondokea. Yuko anafanya kazi yake, malaika katokea, akamwambia, Bwana Zakaria, dua yako imesikiwa, utapata mtoto wa kiume, utamuita jina lake Yohana. Akapewa maelekezo yote, tena akanukuliwa. Kwa nasoma leo, amenukuliwa mpaka na mistari kutoka kwenye kitabu cha Malaki kwamba huyu namtuma kwenye roho ya Eliya, atakayetangulia mbele atakuwa mtangulizi. Kwa hiyo huyu atakuwa mpakwa mafuta wa Bwana. Alafu mzee akamwangalia Zakaria, akamwambia, mzee, unajua kwamba sisi ni wazee? Alafu unajua waifu nyumbani nimemwacha ni mzee, yani nikimwambia mzee si unaelewa ni mzee. Manake namna ya kawaida ya mwanamke imefanya nini? Imekoma mzee, alafu siku nyingi, alafu hiyo kitu mbona sisi tushafungaga huo kurasa, tumejua sisi. Umeelewa? Angalia swali la Zakaria, itakuwaje? Maana ala, wewe una mke nakwambia utapata mtoto, alafu unaniambia inakuwaje? Yaani inakuwaje vipi? Ndio maana angalia swali la Zakaria na la Maria. Maria alikuwa anatafuta clarification. Mimi ni binti, umeniambia habari za mtoto. Vipi mme nani? Anambia tulia, sio habari za mme. Huyu kula kwake lilikuwa kwenye doubt. Kwa nini? Anataka i make sense. Sawa? Yaani sisi wazee tunawezaje kupata mtoto? Ambia wewe tulia, hiyo si haikuhusu. Wewe si umeambiwa? Wewe sema hewala, hana nyumbani kaishi hivyo. Sasa watumishi wa Bwana, eh? So hata kwenye maisha yetu as Christians, expect weird stuff kama surprises kutoka kwa baba yako. Usitake zi make sense. Sawa sawa?
Natural doesn't make
Hey, supernatural doesn't make sense. So speaking tongue, it doesn't make sense. Sawa sawa, eh? Praise God. Yaani nimesema niiongee hii kwa sababu tukiifanya hivi itakuclear kwenye mind yako. Usitafute it make sense. You just flow. Praise God.
Wakati nanena kwa lugha, sawa. Sometimes akili zinakuwa inazunguka zunguka. Kwa akili yangu natakiwa ni focus.
Vipi yani?
Sasa hapo tunakuja kwenye tutafika ukiwa unaanza kuomba, kwa mfano tuseme unaombea kitu fulani, hiyo ya kuanza kufanya akili yako ifocus ni skill ambayo unaiacquire over time ya ku experience. Mwanzoni wakati unaanza, yani unaweza rakalebo, unaombea wanafunzi tayari mama umeshafika nyumbani, unamwangalia Lulu, yani tayari unamkagua Miriam, unakagua kama ni kwenye biashara hapo rakalebo, ushaenda kote huko. But as you pray, siku zinavyozidi kwenda, you learn how to control your mind na kufocus. Ni kitu ambacho unakiacquire yani over time. Kwa hiyo hata wakati unaomba unaanza kuwa conscious, nataka kuwa focus. Kama ninaombea wanafunzi na ndio maana huwa tunasema ukiangalia kama ni wanafunzi unaombea kwa majina. Sasa kwa mfano namwombea Pastor Benedict alafu unamjua huyu mtumishi wa Bwana ana kimeo hapa. Kwa hiyo ukiwa unakomaa unaisaidia akili yako kufanya nini? Kufocus while speaking. Kwa hiyo ni skill ambayo unakuwa unaiacquire over time. Sawa sawa eh? Yeah. Kwa hiyo muhimu cha kwanza we flow kwanza, sawa eh? We nena kwa lugha kwanza, sawa eh? Na namna nzuri ya kuanza kunena kwa lugha ni kwa kufungua mdomo kwanza.
Open your mouth.
Open your mouth. Ukisubiria vitu vya roho vingi, vitu vya roho mwanzo zamani tulifundishwa ni kama roho akitaka kufanya vitu vyake atakuja kuchekeche chekeche vizuri, yani kwanza unakaa unamsikilizia, kanitekenya hapa, kanigusa, nimeenda nimerudi. Mambo ya roho yako hivyo, mambo ya roho ni wewe unafanya
That's the
eh? Sasa ni wewe unafanya ambao ni matokeo ya desire yako. Sawa sawa eh? Ukiwa na desire, kwa sababu ukiangalia, so unaponena kwa lugha kile nini kinatokea? Labda tuanze hapo ili tujenge desire. Si ni sawa? Nini kinatokea unapokuwa unaomba kwa kunena kwa lugha? Sasa ndugu zangu eh?
Wow, thank you.
Nini kinatokea unapokuwa unaomba kwa roho? Sawa sawa eh? Get used to hivi vitu, sawa sawa eh? Yes. Kimsingi hata wokovu wako ni weird. Nilikuwa nimeisahau hiyo. Wewe kusamehewa dhambi zako mpaka future sins. Isn't that weird?
It's very weird.
Very weird. Lakini huko hapa mtumishi wa Bwana. Sawa eh? Kwa hiyo hiyo nimesema hata wakati wa jiandaa nilikuwa nasikia hiki. Yaani nimetamani kuongea hapo ili usiweke obstacle kwamba why does it, mbona kama I make sense. Ondoa hiyo. Sawa sawa? Let the spirit flow in you. Praise God. So nini kinatokea tunapoomba? Tuangalie Wakorinto wa kwanza hiyo hiyo 14 mstari wa 4.
Wow.
Ulikuwa unasema wow kabla.
Basi.
14.
Actually, that was my question.
Kwamba
Tulikuwa tunatakiwa kufika huku.
yeah, tuna
Actually hicho ndicho kwa sababu tungeiacha tu. Nilikuwa nasikiliza what is next.
okay.
Good thing tunaenda huko huko.
Yeah. Sawa eh? Ili tujenge nini? Desire. Ili kwamba unaponena hata kama akili zako ni kama hazielewi, lakini you are conscious kwamba something is happening. So, umeona eh? So you keep on praying, akili zako zinakwambia wewe umeanza kupagawa siku hizi. Ambia tulia hivyo hivyo, kuna kitu inatokea hapa, usinichanganye. Sasa eh? Sawa ndugu zangu eh? So what's happened? Hebu tuende kwenye 1 Corinthians 14:4. Sawa eh?
Sawa. Lakini pia liwe ni swali ambalo nadhani we'll cover 14, okay, 14:3 na 14:5 ni maneno mawili tofauti ambayo yana maana moja. Nadhani kwa wasomaji wa Biblia wanao seek for more interpretation itakuwa ni njema sana, kwa sababu huwa tunapita shwa.
Okay. Hebu tuisome kwa sababu tatu.
Kuanzia 3.
Ya, tusome kuanzia 3. Sawa? Tulisoma mstari wa pili eh? Si ndio eh? Sawa. Hebu tuanze mstari wa pili kabisa ndugu yangu.
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu.
Natamani tungesoma wote ili kila mtu asome, si ndio eh?
Oh yeah.
Hebu fika hapo. Kila mtu amefika hapo?
Ngoja niame.
Hebu fika, ya. Hebu fika hapo ili tusome wote. Itusaidie kujenga hapo, sawa? 1 2 3 twende.
Maana
Maana
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, Bali husema na Mungu.
yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu,
Ehe, maana hakuna asikia, tunasema hakuna anayeelewa, si ni sawa eh? Lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Sawa. Tatu, twende. Bali yeye ahutubuye, ehe, asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
Bali yeye
Umeileta kwenye ile context ya kusanyiko eh? Yule anayehutubu, si ni sawa eh? Maana yake anakuwa anawajenga watu, anawafariji na vitu kama hivyo, si ni sawa eh? Sawa eh?
Kuhutubu ni nini? Yes.
Kuhutubu, thank you.
Yes.
Kuhutubu ni interpretation ya tongue. Ndio maana akasema tutafika huko, sawa? Kwa hiyo unaponena neno kuhutubu, ukisoma Biblia ya Kiingereza wametumia neno kuprophesy. Sawa eh? Prophesying mtaani. Prophesying nikija hapa nikaanza kuambia leo Rose ulipotoka kazini asubuhi ulienda hivi, bosi wako akakwambia hivi. Hiyo ni prophesying ya mtaani. Si ni sawa? Which is inaweza kuwa sawa. Sasa kwa mtu kuona vitu ambavyo ni hidden na vikawa revealed, sawa eh? Lakini kwenye context ya hapa kuprophesy ni pale unapo speaking tongue, halafu by inspiration of the spirit unakuwa yani kama kuna kitu unakisikia ambacho unakiweka kwenye lugha ya kibinadamu. Sasa ndio maana kwa mfano kama umehudhuria kwenye prayer gathering, unakuta mtu anaomba, labda tunaombea kitu fulani. Sawa? Maybe you are praying kwa ajili ya free flow of the gospel kwenye nchi hii. Anaomba raka lebo risa, akishaomba kisha kusema milango mingi zaidi inafunguka. Sasa hiyo ni kuhutubu. Yeah, hiyo sasa ndio prophesying. Kwani maana yake sasa interpretation haiji kwa wewe kufikiria ngoja niseme hivi.
Interpreting the
You relax and yield to the spirit speaking ukiwa focused, then you get the inspiration by the spirit. Kwa hiyo unapoiweka kwenye maneno ya kawaida ya kibinadamu ambayo mimi ninaweza kuelewa, hapo unakuwa unahutubu sasa. Ndio maana akasema sasa huyo anayehutubu, ndio maana ukiangalia maelekezo ya Paulo ni kwamba mtu ukiwa unanena uweze, kama ni kwenye kusanyiko, ufike kwenye eneo la kuhutubu ili watu wanaosikia wajengwe kutokana na kile Roho ananena sasa. Kwa sababu unapo interpret, that's the spirit speaking. Kwa hiyo utagundua kumbe Mungu anasemaga hivyo.
Yeah. Ameweka vizuri hapa. The one who prophesies, kwenye mabano ameelezewa, who interprets the divine will and purpose inspired in inspired preaching and teaching.
Tumeelewa hapo sasa eh? Sawa eh? Kwa hiyo hiyo imekaa sawa. That's prophet. Kwa prophesying equals to speaking tongue plus interpretation. Kinachopatikana hapo ndo prophesying. Sawa sawa eh?
Yes.
Sawa eh?
Yes, ambapo kwa Kiswahili wametumia mawili sasa.
Yes.
Mstari wa 3 anasema bali yeye ahutubuye, lakini kwenye mstari wa 5 akazungumza maana yeye atoaye unabii.
Autubuye, ehe.
It's the same thing,
Yeah.
ila kwa Kiswahili wameyatofautisha. Okay, twende.
Okay. Tuende mstari wa 4, si ndio?
Yes, tusome pamoja.
Ehe.
yeye anenaye
Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali yeye atoa.
Kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa.
Yeah.
Si umeona eh? Yeye ananena kwa lugha anajijenga nafsi yake. Kwa hiyo asiyenena kwa lugha hajijengi.
How can you go there?
Kutokea ndani yake, kwa sababu everything that you need kwenye mwenendo wako, usisahau you have the spirit of God. So to take advantage of that spirit of God is by speaking tongue. Sawa sawa eh? Sawa.
The one who doesn't speak in tongues,
The one who doesn't speak in tongue maana yake haji edify, si ndio? Hapokei hiyo edification. Na hiyo edification you are not downloading it from heaven.
You have
You are just it is within you.
you're releasing it
Kwa sababu you are releasing it from within.
from within.
the power that you release.
Sawa sawa eh? Okay, labda tutumie hivi kwenye physics tuna zile potential energy na kinetic energy. Sawa eh? Roho Mtakatifu ni potential energy. Si ni sawa?
Kumtoa kutoka kwenye potential energy aende kwenye kinetic energy, equation unayo apply hapo inaitwa speaking tongue. Physics sijui ni chemistry, mimi niliachaga form 4, sawa? Tumeelewa vizuri eh? Sawa. So kwa hiyo taking advantage karibu. Tuendelee, si sawa? Nimalizie hapo. Kwa hiyo nilichokuwa nakisema, taking advantage of the spirit that is in you. How do you take advantage of that? By yielding yourself kwenye kuspeaking tongue.
My question was the edification in reference in this context. Is it
No, it's fine. It's fine. It's fine. Continue.
the edification? Is it the edification? The edification, is it your, yani in reference to your spiritual growth? Ama is it okay?
Exactly. Kwa hiyo ni kwenye spiritual growth kwenye maeneo yote, kuanzia kwenye tabia mpaka kwenye mwenendo wa huduma.
Not in prayer or including prayer.
Hiyo that's
Part of spiritual growth.
Totally spiritual growth.
spiritual growth. Kila kitu.
All of that. Everything about you.
So prayers
Ukikua kiroho, your prayer will
Spiritual growth.
you pray, si ndio?
also grow. If you grow spiritually, your prayer life also grows.
Ni sawa eh? So kwenye edification hapa ni towards spiritual growth. Na tukiongelea spiritual growth tunaongelea the totality ya maisha ya Mkristo au mwamini. The totality of it. Sawa sawa eh? Maana yake kuanzia tabia kwa habari ya mwenendo wake mpaka mwenendo wake kwenye nini? Kwenye eneo la huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa sawa eh? Kwa hiyo tukasema, kwa hapo mstari wa 4 anasema yeye anenaye kwa lugha. Kwa hiyo ukinionyesha mtu ambaye anatumia muda wa kutosha speaking tongue, nitakuonyesha mtu ambaye anaendelea kujijenga na atakuwa bora over time. Yeah.
Of course.
Yeah.
Definitely.
Karibu.
Does that mean the opposite is also true?
Yes.
Kwa hiyo, like, believer ambaye haneni hawezi kukua.
How? Hawezi kukua. Yaani kama huneni, hata kama tunakuombea sisi. Kwa sababu unajua the good thing about prayer ni kwamba ukigundua mtu anakuombea sana, response yako na wewe ni kuomba sana, ndio unapokea vizuri. Usipoomba sana, hey, atakuwa anasogeza kitu kidogo sana. Sasa
Could you explain?
kwamba
Sasa good example, yani right now unavyosema, yani we had a perfect example yesterday. Tulikuwa watatu. And two of us were speaking in tongues. And one ambao I've sort of like not encouraged kama mtu hajapitia kipindi hichi cha prayer kuomba, you will not know how to pray the way we are praying with the right doctrine, kwa sababu ni darasa la lililoanza, but she was there literally. Sisi yani in 20 minutes nyie labda mnaongea, mnaombea one agenda, in 5 minutes amemaliza. Do you understand, eh? Yani in terms of that ile strength ya kuomba, because you run out of words literally.
Kuna wengine mbona naomba?
No, you can.
Yeah.
Ndo nasema yani sasa mimi I was showing an
Wanaomba bila speaking tongue.
Bila speaking.
example.
Ndo wanafanya ile repeated nani vain repetition.
He is the one who knows how to release. And actually me, I've experienced when you speak in tongues and then you want to speak it in English, you even your prayer point will be totally different. Oh, unaongea maneno, yani it's English, it's Swahili, and you're thinking, whoa, okay, I didn't know that. Lakini wewe mwenyewe una understand, si ni language unayoelewa, lakini unaangalia hata mpangilio wa maneno unashtuka kwamba ooh, okay, hii sio mimi, because the way it's the edification and the nani inayokufanya what you receive.
Yeah. Yeah.
Jana it was 5 minutes, you're like, ah, okay, this is a good example. So just as an example.
Tumeelewa sasa eh? Kwa hiyo speaking tongue alikuwa anasema pale madam. Kwa hiyo ukinionyesha mwamini anayedoji maombi, Nitakuonyesha mwamini ambaye ataendelea kustruggle na tabia zake mbaya. Sawa sawa, eh? Umenielewa?
Au hata kukua.
Nionyeshe mwamini ambaye wiki iliyopita umemfuma kwenye uzinzi, lakini is given kwenye speaking tongue anakuja. I will show you a person over time ambaye atakuwa completely different.
Lika kabisa.
Oh, where hiyo changes ameidraw wapi? Ameidraw wakati anaponena kwa lugha. Si mnamsikiaga apostle anasema kuna vitu vilikuja kubadilika, mke wake ndo akaanza kumshtua, eh? Mzee, siku hizi umekuaje? Si unaelewa? Ukiwa unaomba kuna baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa una struggle navyo. Sometimes unajua mtu anaweza kakaa, "I don't like kuwa na panic ovyo," eh? Unaelewa, eh? Kuta tu mtu umekasirika kidogo, eh? Lakini as you are given into prayers, sometimes you may not even detect saa ngapi umedondosha hiyo tabia. Sasa imetokeaje? Kwa sababu always unaponena kwa lugha you are receiving edification. Unajiedify mwenyewe, unajijenga hata kwenye eneo la understanding ya mambo ya Mungu. Ndugu yangu, ni ndimi. Si ndio? Paulo kuna mahali tutasoma hapo mbele alisema nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Matokeo yake ndo tuna nyaraka ameandika 2/3 ya epistles zote. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo edification inayozungumzwa hapa ina cover spiritual growth yote ya mwamini. Sawa, eh? Apostle alitoaga mfano wa kijana mmoja ambaye mchungaji alimkuta kijana, alimkuta kwenye mazingira ambayo kijana alikuwa ameharibu, au sio? Tukisema ameharibu tunaelewa, eh? Halafu mchungaji akamkuta kijana kawai ibadani asubuhi ananena kwa lugha. Mchungaji akamind, wewe unanena kwa lugha mzambi wewe.
Shut up.
Shut up. Mzambi wewe. Unaweza ukanena habari kwa lugha. Sasa umeona, eh? Lakini ile ndo ilikuwa dawa yake. Yaani kama amefumwa jana na amezingua jana, inabidi kama kesho asubuhi Jumapili awe wa kwanza. Tumkuta raka shekere bazeke. Na usiwaze, kwa sababu unajua ndugu yangu, unajua ni mimi na wewe tu ndio ambao tuna complicate. Mungu haogopi hizo dhambi. Sasa yani usifikirie kwamba Mungu ametetemeka, amekosea. Yeye ndo daktari, anajua namna ya kusaidia watu.
Nashughulika naye kidogo.
Taratibu. Praise Jesus. So kwa hiyo speaking tongue ina to edify. Sawa? Sasa kuna watu wengine wanasema sio lazima nene kwa lugha, nitaomba tu. Hapo tunatoaga mfano mwepesi tu, si ndio? Kama Mungu akisema hiki unakihitaji, maana yake unakihitaji. Au sio? Si sawa? Yaani kama Mungu akikwambia kwamba you need to speak in tongue, hutaki kuanza how. Kwanza unatakiwa kusema yes I need, alafu utaelewa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sawa? So speaking tongue ina to edify. Tulishia mstari wa 4.
Yes.
Tulishia verse 4. Are we together? Si ndio?
Yes.
Asante. Twende mstari wa 5.
Nami nataka ni mimi peke yangu.
1 Corinthians 14:5.
14:5.
14:5. Nasema 1 2 3 twende pamoja.
Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha,
Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha wote.
Lakini
Lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kanisa lipate kuji.
lakini sana mpate ili kanisa lipate
Kwa hiyo hapa anachokiongea haongei kwamba kuna mkubwa na mdogo, anaongea kwenye profitability katikati ya waamini, si ndio? Yaani mimi nikaja hapa mtu nikanena tu tukamaliza, wewe haujajengwa na haujaelewa nilichokuwa nakifanya, haujaimarika kwa chochote, si ndio? Lakini akija mtu akawa anaomba na kufasiri, maana yake amekuedify. Kwa ukuu wake ni kwa sababu ameconsider watu wengine, akaamua kuswitch on kwenye interpretation. Sasa ndugu zangu, Praise Jesus. Sasa nataka tu focus kwenye issue ya kunena kwa lugha. Kwa hiyo tumeona kunena kwa lugha ina edify, si ndio? Tumeiona hiyo? Okay, twende kwenye Yuda 1:20. Tunaangalia nini kinatokea unapofanya nini? Unaponena kwa lugha. Kwa hiyo tumeona kumbe unaponena kwa lugha unafanya nini? Unajijenga. Si ni sawa, eh? Na kwenye kujijenga maana yake unajijenga juu ya mwenendo wako, unajijenga juu ya mwenendo wako kwenye huduma, tabia na ufahamu wako na uelewa wako juu ya nini? Juu ya mambo ya Mungu. Si ni sawa, eh?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo twende kwenye Yuda 1:20. Yuda
Nilikuwa nasoma hapo.
wapi?
Hapo hapo Yuda 1:20.
Yeah. Jude, yes, Jude 1:20. Kutana na Yuda hapa. Kwanza picha linaanza Yuda amewakompea. Kuanzia huko juu alikuwa ana narrate watu ambao wanaishi kwa kufuata utamaduni au pattern ya dunia hii. Sawa eh? Wanatukana, sijui ni watu wanaenenda kwenye mambo yasiyo ya haki. Mstari wa 20 ni maelekezo yake kwa nani? Kwa waamini. Si ni sawa eh? Kwamba kama hii ni pattern ya duniani, nyie msienende kwenye pattern hiyo. Cha kwanza mnafanyaje ili muwe na pattern tofauti kama watu mliozaliwa na Kristo? Mstari wa 20 unaanzia hapo. Ni sawa eh? Anasemaje verse 20?
Bali nyinyi,
Hatujafika wengine.
Yeah.
Yuda 1:20.
1:20, 1 2 3 twende.
Bali nyinyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana
Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana. Tunajijengaje? Na kuomba katika Roho.
na kuomba katika
Neno na ni kai. Sawa sawa, ni explanatory alichokielezea hapo nyuma, si ni sawa eh? Kwa hiyo turudie kwa kusema tuweke kama ina explain, sawa eh? Tukiona hiyo conscious. Twende mstari wa 20. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana,
Bali ninyi wapenzi,
na
ambako ni kuomba katika Roho Mtakatifu.
kuomba katika
So kuomba katika Roho Mtakatifu kunatusaidia kujijenga sana juu ya imani yetu. Sasa mtakumbuka anapozungumza juu ya imani yetu anazungumza mwenendo. Ni sawa eh? Unakumbuka kwenye yale maombi ya believers, Paulo anasema kwamba niliposikia habari ya imani yenu kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu, ni sawa? Kwa hiyo anaongelea maana yake hapo ni imani ambayo actually kwenye Filemoni 1:4 ndio imewekwa vizuri kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Neno pale imani maana yake ni mwenendo wetu kwenye hiyo imani. Si ni sawa ndugu zangu eh? Kwa hapa anasema kwa ninyi mkijijenga, kwa we are believers, si ni sawa? Tumeshaamini. The best way ya kujiedify, so the more you speak in tongue, the more unatenga muda wa kuomba na kunena kwa lugha, the more unapokea edification juu ya imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ambaye haneni kwa lugha ana miss kitu cha msingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na ndo tunakuja pale tulipokuwa tunasema kuomba lisali moja kwa kutumia Kiswahili, ndugu zangu, ni parefu. Sijui ndugu, ndio maana unajikuta unaanza kufanya zile repetitive vein. Si sio? Unakuta mtu kwa mfano, kuna siku tulikuwa tunakuja kanisani, kana namsikia mchungaji mmoja kwa yaani ukisikiliza dakika karibia 30, maneno ni yale yale. Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, wewe ni mwema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema. Yaani utazipiga hizo kwa sababu lengo lako si unataka at least uende muda mrefu. Kwa hiyo utajikuta mtu amerudia tu Mungu wa rehema, wewe ni Mungu. Wewe unafikiri kwa nini tulikuwa tuna zile swags? Bwana wewe ni mwema, Alfa na Omega. Yaani wewe ni mwanzo na mwisho. Wewe ndiye mwanzo wa yote na ndiye utimilifu wote. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Umezifanya mbingu. Zile swags zote zile ni kuhakikisha angalau ukirudi ukute nusu saa imetembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa? Lakini ukiwa ume speaking tongue, so the best way ambayo inaweza kukusaidia uwe una muda wa kutosha wa kuomba, uwe focus na uweze kupokea mambo vizuri kabisa, you yield yourself by speaking tongue. Speaking tongue, release yourself, release yourself, yield yourself, speak, speak, speak. Utakuwa unapokea edification kubwa na ya ajabu, na hapo ndipo utakuwa unajengwa vizuri juu ya imani yako kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa sawa, eh? Okay. Kwa hiyo hapo unaona jukumu la kujijenga sio la Mungu primarily. Si ndio eh? Mungu kakuokoa, yeye pati yake amefanya kwa kukupa roho wake. Ametulia.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunaweza kusema jukumu la kutake advantage of the Spirit na kila kitu chema kilichoko kwetu sio la Mungu. Kwa hiyo tukikutana kwamba kama kila siku tuna struggle kwenye vitu vile vile, the problem is not with God, the problem is with us. Why? The responsibility ya kutake advantage of the Spirit ni ya kwetu. Kwa wakati unamsubiria ndio ile. Kwa hiyo kama tunamsubiri Mungu atusaidie tuimarike, tunamsubiri tukiwa kwenye maombi. Ndo namna nzuri ya kumsubiria. Si ndio? Hapo ndo namna nzuri. Bwana, tunataka utujenge, tuimarishe, tuwe bora. Let me grow, let me understand the Bible. Let me reach at the point so that I can share the gospel. Let me operate gifts of the Spirit. Let me manifest your power. Let people see you in me. Sasa all of hiyo kiu yako hiyo, hizo wishes, let me, let me, let me, so that I want to reveal you my Lord. I want to live the life ambayo inakuplease. Si sawa? Hiyo let hiyo tukikute hapa rakashekere baba. Huyo mtu rabandelimanta ndo anayetuambia, anamwambia God, let use me. Praise Jesus. Sasa kwa hiyo kama tusipo, tunamaliza saa ngapi? Saa mbili kamili? Sawa. Naam? Tumeanza saa moja, saa mbili na nusu. Saa 12:30. Sawa? Kwa hiyo mtu anayeomba katika roho anajijenga, si ndio? Kwa hiyo kama Mungu anakuambia kwenye kunena kwa lugha unajijenga, what do you do? Unanena kwa lugha. Hiyo ndio namna bora ya kumwambia Mungu mimi nakuamini. Au sio? Si ni sawa? Actually ukiangalia kwenye Acts of Apostles 1:8, sawa? Paul anasema hivi, you shall receive power atakapojalia Roho Mtakatifu. Sawa sawa? Jesus anawapa instruction. So, okay. Mpaka pale Yesu alipokuwa anaongea nao, Roho alikuwa naye, hawakuwa naye? They were believers, si ndio? Kwa sababu alikuwa ameshakaa nao 40 days, si ndio? Ameshawafundisha, wamemwamini, wameelewa. Kwa hiyo anawaambia, so anaposema you shall receive power, alikuwa haongelei kwamba Roho Mtakatifu ndo watampokea pale. Ilikuwa ni manifestation of that spirit. Sio sawa? The first, mahali pa kwanza ambapo tunaanza kuona experience ya Roho Mtakatifu, walifanya something ambacho ni weird. Cha kwanza and foremost, wali speaking tongue. Si sawa? Maana yake kuna relationship kati ya releasing of power and speaking of tongue, and speaking tongue. Sawa? That power, for the power of the Spirit to be manifested, it has to take somebody speaking tongue. Si ndio? Mtapokea Roho. Unawaona walipokeaje Roho? Cha kwanza walichokifanya, walinena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio ndugu zangu? Sawa sawa? Kwa hiyo kuna uhusiano kati ya kunena kwa lugha na nguvu za Mungu kuachiliwa. Show me a person who is given to speaking tongue, I will show you a person anayetembea kwenye manifestation of the power of God.
Yeah.
Hallelujah. Kwa hiyo ndugu yangu, tuseme hivi, wote tuna roho sawa. Utofauti wa mtembeo wa nguvu za Mungu, yani kuna mtu unaweza kuwa unaongea pengine labda tuseme unaongea na Madam Pati, sawa? Kwambia, yesterday mtoto, my son was sick but I just laid hands, akawa sawa, si ndio? Akawa sawa. Kuna mahali pia issue yangu ilikuwa imekwama mahali, I just spoke and something happened. Alafu wewe kuna kimeo umekwama nacho mwezi wa kwanza, mbona kabila Mungu anampendelea Madam Pati? Ye, ukianza kuona hizo vitu, you have to desire that. Why? Kwa sababu the same spirit aliye naye ndio the same spirit uliye naye. Utofauti, kinachotofautishwa ni namna mmoja yuko conscious naye na yuko tayari kumtumia. Hiyo ni eneo la speaking tongue. Ndugu zangu, kwenye vitu vyote tumepewa roho. Tofauti yetu ambayo inatofautisha kwenye mwenendo wetu ni muda tunaoutumia kuomba. Hiyo ndio ambayo yani tunaweza kuwa under the same pastor, tukawa in the same classes, Tukajifunza sawa kwenye kila kitu ukaenda vizuri, halafu mkawa na different operations kwa habari ya mambo ya Mungu. Tofauti yenu imeletwa na tofauti ya muda mnaotumia magotini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kila nikienda nawakumbusha, potentially we have the capacity to function like Jesus alipokuwa kwenye mwili huu.
Potential.
Praise God. Kila siku hii nikiwazaga, afu ukiwaza unaweza ukafika mahali you don't have answers. Ndio kuna mtu mmoja akajiuliza kusema kwamba ukifika mahali kwenye situation afu unajiuliza ile WWJD, what would Jesus do?
What would Jesus do?
Sasa kwa nini unawaza hivyo? Because same Jesus is in you there. Ukikosa majibu wewe na Yesu wako. Unapaswa ujisikie vibaya, au sio? Kwa sababu unajua potentially I have solutions to these matters. Difference tunai create kwenye the time we spend on our knees speaking in tongues. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Sawa, sasa kwa sababu muda wetu umeenda, nafikiri next nani tutajifunza na how to receive the Spirit, ndio? Namna gani kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza ambaye hajawahi kupata hiyo experience. Hizi zipo kwenye maandiko, sawa? Halafu tupate muda wa kutosha kufanya nini? Wa kunena kwa lugha, sawa? Wakati huo huo tuiwaze angalau tupate Jumamosi moja saa 4 mpaka saa 12. Itakuwa tamu sana, au sio ndugu zangu eh? Yeah, let's tuitafute Jumamosi ambayo no, hii hapa tutafute mahali tukakae, let's go there, let's exercise, sawa eh? Kwa sababu hizi ni practical. Nenda pale to practice saa 4, saa 5 you are speaking. Tukiwa na wenzetu, tukiwa sisi kwa sisi we are building, tunahudumiana, unanena, we experience kuomba lisaa, we experience haitakuwa nzito. Actually itakuwa the wonderful moment ambayo hautaisahau, kwa sababu itakujengea strength ambayo kuanzia hapo utaanza kujenga kutokea hapo kwenye maisha yetu kama waamini. Praise God. Hallelujah. Are you blessed?
Amen.
You have a question? Ugomvi wangu wa mimi na nyinyi tupo tu kwenye muda jamani, tunachelewa kweli watumishi wa Bwana. Kanusu saa tutakaa sawa eh?
Sawa tu.
Tunaweza kuamua kufanya hivyo, si ndio eh? Yeah, labda kama kuna kuwa na sababu ambazo kama ziko beyond basi hakuna shida, si ndio eh? Sawa ndugu zangu eh? Yes. Tunaweza kumshukuru Mungu pamoja eh? Kwa ajili ya hiki, si ni sawa? So let's thank God na kuomba ya kwamba hiki ambacho tunajifunza kinaenda kutujengea msingi wa maisha yetu ya maombi. Sawa sawa? You will start practicing prayer kwenye individual level kwa namna ambayo hujawahi kufanya. Sawa eh? Utakuwa na muda wa kutosha speaking tongue. By the way, hata kuanzia hapa, hata kama huwa una muda wa kama unanena kwa lugha, kuanzia hapo ukiwa peke yako, just practice, sawa eh? Weka nusu saa, sema this time around I just want to focus. Kama ni kumwombea prayer points unazo, sema labda this time naomba kwa ajili ya wahudumu wa injili. Jipe kabisa, jiwekee hapa mpaka lisaa, mpaka nusu saa ikate, niko na focus tu hapo. Just anza kupractice kwenye maisha yako binafsi. Ukiweza nusu saa, lisali moja, ukiweza masaa mawili, that will be very fine, si ndio? Inawezekana. You have the Spirit of God in you. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachokuwa kizito. Tunaweza kumtukuza Baba eh? Let's pray. Mandole sakantaya lezoko roboboboza la jekente limaya rekolobo shekente limamaya rako la bazia. Kipo, kama unaweza kunena kwa lugha, hebu nena tu kwa lugha, nena kwa lugha. Rako shekepesi yamanda le mandala mamaya lizoko shekenteli maya rako loboboboza le mandolo boboboza lejiko zemanda la maya lako roboboboboza riko lobo shekentelimaya lako bosheke rimanda la zoko roboboza aya lala. Asante Mungu kwa ajili ya Father. Thank you Lord, thank you our Father, thank you. Asante kwa ajili ya haya madarasa, thank you. Asante Mungu. Rikala mamaya, tunaomba na kupokea kwamba these classes are transformative. They are going to transform our lifestyle kwenye prayer. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we adapt, we learn the Pattern of prayer like never before. We will pray more. We will have time to pray. We will have more time speaking tongue. We will have more time releasing power. We see our life being changed katika jina la Yesu Kristo. Majeke libazia lemondo roboboza lemandalamaya likaraba kelimanda karababa, kila moja moja, everyone, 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 kila moja, kila moja, kila moja, kila mmoja aone maisha yake ya maombi yakibadilika. Risa kalamaya lizo koloboboza rika la mamamaya. Kiu ulionayo ya kutembea kwenye mambo ya Mungu, borezia, you have the spirit of God. Mungu ajaze hiyo kiu, Mungu atii hiyo kiu, Mungu atibu hiyo kiu in the name of Jesus. In the name, utaanza kutembea kwa namna ambayo haujawahi kutembea kabisa kwenye maisha yako. Pala, receive edification, receive edification. Pokea kujengwa, pokea kujengwa, pokea kujengwa, pokea kujengwa. Receive, receive. Kalizo koroboza, lamando roboboza. You will start experience God's stuff in a different way, in a different way, in a different way, in a different way. Yes, leziko roboboza, ramando roboboza, mandoro bobobo, rakala bajekenta la mamamaya, leba joko. Those weird stuffs that we are reading from the Bible havitabaki kwenye Biblia. We start experiencing them kwenye maisha yetu. We start seeing them vikimanifest supernatural and natural because we yield ourselves into prayers. We pray more. We have more time praying. We have more time praying. We have more time praying. Likabazokorije kebalazo kopobo melinda rababaya leso kopobo ribo jeke mendolo boboza yamando roboboboza lamanda ramamaya o rabazekeli mando karabababa. Sante Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Sante kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyeko mahali hapa. Madarasa haya hayatamwacha yeyote kama ambavyo alianza. Katika jina la Yesu Kristo, tunataka kuwa na standard zilizoko kwenye maandiko. Experience ambayo tunazisoma kwenye maandiko, Mungu, tunataka kuziona zikiwa halisi kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, tunataka kuwa na tangible results ya maisha ya uwepo wako katikati ya maisha yetu. We will pray more. We want to serve you, Lord. We want to serve you. We want to serve you. Tunataka kuwafikia wengi kwa Injili, na umetuambia kazi ya maombi ni kutualaini na mpango wako. Hakuna mmoja wetu ambaye atatembea nje ya mpango wa Mungu, kwa sababu tutaomba sana na tutaona nguvu za Mungu zikitusaidia kwenye kila eneo, kwenye kila eneo. We are not limited kwenye experiences za ulimwengu huu, kwenye natural stuff. No. We are not limited kwenye natural laws. No, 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 no. We are supernatural. We are supernatural, and the supernatural operates very well kwenye atmosphere ya prayer. We will pray more. We will pray more. That's our commitment. That's our commitment in the name of Jesus. Sante kwa ajili ya kila mmoja, umtunze, umlinde, utuhifadhi e Bwana. Tunaitamani tena Alhamisi ambayo tutapata muda wa kutosha kujifunza, lakini tutaomba sana. Tunaomba na kupokea kwamba next Thursday itakuwa na experience ya mtembeo wa nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Next Thursday, we have the power of God zitakazotuhudumia mahali hapa. We will be edified, tutajengwa, tutahudumiwa na maisha yetu yatabadilika kabisa katika kutembea na wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Yote tuliyoyaomba tumeyapokea katika jina la Yesu. Hallelujah. You are blessed. Thank you so much.
Hello, naamini umekuwa na darasa jema na bora kabisa kuwahi kutokea. Muda wako haujapotea. Naamini umebarikiwa. Usisahau kusubscribe, like na kushare na watu wengine pia. Wakaribishe darasani. Tumekuwa na mwendelezo wa madarasa bora kabisa kwa wiki zote na hasa hasa episode ya wiki hii. Mungu amekubariki. Mwisho wa episode hii ni mwanzo wa episode nyingine. Tukutane wiki ijayo. Umebarikiwa. Amen.